Katika video ya siku ya leo ninaenda kuonyesha utengenezaji wa sabuni za miche. Sabuni za siku ya leo ambayo tunaenda kujifunza basi ni sabuni nyeupe kabisa. Hatua ya kwanza msikilizaji, unahakikisha kwamba umetengeneza siles kama hizi hapa. Kuna siles za pinki, kuna siles za njano, njano sio ni njano karoti, kuna siles nyeupe. Sasa siku ya leo tunaenda kukata hizi siles nyeupe msikilizaji. Kumbuka kwamba utengenezaji wa sabuni ya miche una hatua nyingi sana ambazo unapaswa kuzifuata ili kuleta matokeo mazuri ambayo yanatija kwa wateja wako, lakini pia hata katika lile soko lako ambalo unalikusudia. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kuweza kujifunza bunifu mbalimbali za kuzalisha sabuni za maji, sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba. Zote hizo tunaelekeza humu kwenye chaneli yetu ya Lodness Enterprises. Hivyo ukiwa tayari kujifunza, basi unaweza ukasubscribe hapo ili uendelee kupata mafunzo yetu. Sikuishia hapo, pia nimeweza kukuandalia kitabu kizuri kabisa ambacho kitakusaidia wewe mjasiriamali ambaye unapenda kufikia malengo yako, kitabu kinachoitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimekiandaa mwenyewe, nimeandika hatua kwa hatua utengenezaji, vipimo, procedure za kufuata, tahadhari za kuchukua mpaka ufungashaji wa bidhaa nimekuandikia kwenye hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Lakini pia tuna madarasa mbalimbali, magrupu ya WhatsApp ambao tumekuwa tukiwasaidia wajasiriamali ambao wanahitaji kuzifikia ndoto zao za ujasiriamali. Hivyo na wewe ukihitaji kupata huduma zetu, basi unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Narudia 0783 500 971. Ukinitext WhatsApp nitakupatia utaratibu mzuri wa namna ya kujifunza, lakini pia nitakutumia utaratibu mzuri wa namna ya kupata nakala yako ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, yamkini PDF au hard copy. Kwa vile tutakavyowasiliana nitakupatia usaidizi. Karibu sana. Sisi ni watu sahihi ambao unaweza kujifunza, kwa sababu hata sisi pia tunafanya uzalishaji kila siku wa kuzalisha sabuni hizi za miche pamoja na bidhaa zingine ambazo nimekwisha kuzitaja. Leo ni zamu ya kukata hizi sabuni nyeupe msikilizaji. Msikilizaji, nimekuwa nikiongea jambo moja kwa wakati mrefu nikiwa ninamaanisha kwamba hilo jambo ni la kweli. Ukiwa unajifunza ujasiriamali au ukitaka kufika malengo fulani katika ujasiriamali, zingatia sana kuanzia chini. Anza kujenga msingi wako kwa mtaji mdogo. Usikurupuke hata kama una shilingi labda milioni 10, usianze nazo zote. Anzia chini. Anza kutengeneza manual. Hata kama target yako ni kuwa na mashine, usianze na mashine. Anza kwa mikono yako ili upate experience hatua kwa hatua. Ikitokea umepata hasara, basi utaweza kuicontrol ile hasara kuliko kupata hasara kubwa ya wakati mmoja. Japokuwa tukiwa wajasiriamali tunakuwa risk taker, ni sawa, lakini hiyo haimaanishi kwamba usitumie ufahamu kwenye kubajeti bajeti zako za kufanya uwekezaji wa miradi ya sabuni. Sabuni zetu zinapendeza, zimekwisha kupata muhuri na zina nembo ya Almasi Smart, na muhuri wenyewe unapigwa kwa mfumo huu hapa. Huo juu, ubao juu hapo ni una muhuri. Baada ya hapo unapiga, basi nembo ile inakuwa iko kwenye sabuni yako. Na hili ni boksi ambalo baadaye nitapanga ile miche yangu au vipande vyangu, nitavipaki vizuri na vitaenda sokoni. Na linavutia msikilizaji. So ikiwa unataka kufika mbali, lazima vitu kama hivi hapo uvipitie. Zinaonekana katika mfumo huu, zimepigwa muhuri ambao ni chapa ya mtengenezaji. Zinapendeza msikilizaji, hata kwa kuangalia tu sabuni zetu zinapendeza, zinavutia. Hata ukipeleka sokoni hautatumia nguvu kubwa kumconvince yule customer wako. Asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za ubunifu wa kuweza kuzalisha bidhaa zako mwenyewe na kuweza kupeleka sokoni. Lakini nimekuandalia hicho kitabu. Karibu sana, mawasiliano yetu pia tumekuandikia hapo kwenye display.